Fitness.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukaribia pambano letu la tarehe 28. Kisha na nimshukuru pia Sheikh Ali Omar Mwazoa kwa kutupambania kutufikisha hapa tulipo, na bado hajatuchoka mtoto wake promota yetu Sheikh Ali Omar Mwazoa. Namshukuru kwa hilo kupitia hii game yetu ya kesho kutwa tarehe 28 mwezi huu wa kwanza. Nitacheza na Ibrahim Tamba kutoka Dar es Salaam.
Ibrahim Tamba.
Yeah.
Vizuri sana. Umejipanga fresh kabisa kucheza na Ibrahim Tamba kutoka Maskani Knuckles, ambaye mlikuwa wote kule Maskani kipindi fulani wakati uko hapa Dar es Salaam.
Ndiyo, lakini Ibrahim Tamba kwangu ni bondia wa kawaida sana. Sidhani kama atanisumbua.
Vizuri sana. Vipi Selemani Kidunda, una mpango wa kurudiana naye?
Sababu yani yote hawa kina Ibrahim Tamba, sijui kina Misumari niliowapiga juzi hapa, kina nani hawa Dimoso, hawa wote ni madaraja, wanaingilia ugomvi sio wao. Nimejiandaa vizuri kwa ajili, yani ninajiandaa hii yote kwa ajili ya Selemani Kidunda. Ajiandae na yeye ajipange. Yaani nina uchungu naye sana sana, Simba nilojeruhiwa. Na nimemwandalia punch kali. Yaani hata kama kapaka mafuta siku lazima atoke vumbi. Kwa uchungu nilionao. Kwa mfano mdogo nitakuja kuonesha kwa huyu Ibrahim Tamba. Sisemi nitampiga raundi ya ngapi, ila atakutana na kichapo kibaya sana. Na kila punch nitakayompiga lazima akae chini.
Vizuri sana. Kwa sababu mechi yenu iliyokuwa imeisha, licha ya kwamba yeye alishinda, lakini niliona bado wewe unang'ang'ania ulingoni, hutaki kushuka, au sio bwana? Sasa sikuelewa kitu kama kile ilikuwaje.
Ndio. Asiyekubali kushindwa sio mshindani, lakini mimi nilikataa kwa sababu nguvu ya kuendelea nilikuwa ninayo na raundi ilikuwa ni raundi ya mwisho. Kweli nilikutana na panchi, niliteleza, mimi sijalewa. Uhakika wa kuendelea nilikuwa nipo nao vizuri, lakini sema tuache hayo, ila mimi ninacholilia ni kwamba turudiane ili iwe vizuri zaidi. Ukweli ndio utajulikana, na kama kweli anajiamini na alinipiga kweli, kwa nini hataki kurudiana na mimi?
Vizuri sana. Kazi kazi. Hebu tuambie sasa, Ibrahim Tamba atakaa?
Ibrahim Tamba nitampiga kipigo kibaya sana. Yaani kiukweli hatomaliza raundi. Nilisema kwamba sitokwambia raundi ya ngapi, lakini sasa inabidi nikwambie hatomaliza raundi, sababu mimi nimekutana na vita. Nadhani unafahamu hata wewe mwenyewe mabondia nilokutana nao na kila nilocheza naye kurudiana na mimi hataki. Kwa hiyo kama Kidunda yenyewe yani namtamani sana, ni leo kesho turudiane naye. Kwa hiyo mfano mdogo nitaonesheni kwa huyu Ibrahim Tamba nitakachomfanyia kesho kutwa tarehe 28. Ninachoomba tumjitokeze kwa wingi wa Tanzania, mjiona nini ninachokifanya na ni kwa ajili ya nani. Hao wote wameingilia ugomvi sio wao. Ile Ibrahim Tamba shughuli anayo. Hata kama kapaka mafuta siku nitampiga panchi atoke vumbi.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.